Mama Asha Baraka, leo tunagusa katika eneo zima la uongozi. Wewe umekuwa na ubunifu katika eneo zima la kuongoza bendi na ukaamua madaraka mengi umwachie Luizer Mbutu kama kiongozi na Shaz baba. Kwa nini umefanya hivyo?
Kwanza hivi vitu vinaenda kwa wakati, alafu pia umri unaongezeka. Umri wangu umeongezeka, si uongo. Na pia madaraka ninajaribu kuwafundisha. Napomwachia Luizer imemsaidia pia. Baada ya kumwachia Luizer uongozi, imemsaidia mpaka chama ameweza kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama cha muziki Tanzania. Lakini kama kwa wanamuziki wote wa dance, kama nisingemwachia huenda hii nafasi ya kuwa mwenyekiti wa chama cha muziki wa dance Tanzania asingeipata. Lakini kwa sababu nimemwachia na nimemwelekeza, na kwa sababu Luizer ni mwanamuziki wa siku nyingi na ni mwanamuziki mwenye msimamo, ni mwanamuziki ambaye hayumbi, alikuwa ameamua kuisimamia Twanga Pepeta mpaka sasa mpaka ilivyokuwa. Na uwezi amini, Luizer ni mtu mmoja wa ajabu sana. Mume wake ana bendi. Mume wake Faria ana bendi ya kwake mwenyewe. Lakini angeweza kusema mimi nitafanya kazi ya mume wangu.
Bendi
Lakini Luizer hakuwa na mbinafsi. Alisema hichi nilikisimamia, nilikuwepo toka mwanzo, nitahakikisha kinaendelea. Kwa hiyo usishangae kama Luizer Mbutu anafanya challenge na mume wake, kwa sababu mume wake ana bendi. Pamoja muziki wetu tunapiga tofauti, lakini Wichi Mezi ana bendi, angeweza kwenda kule. Lakini amejua nyuma amewabeba wenzie, amewabeba wanamuziki wenzie, lazima aende nao sambamba.
Nimepitia changamoto nyingi katika bendi ya Twanga Pepeta ama the African Stars Band. Kuna kipindi mlikuwa juu sana, baadaye mkaja katikati, sasa hivi mmepanda tena kuwa juu. Unahisi kipi ambacho kimefanya nyinyi kuwa imara mpaka sasa?
Mimi nafikiri ni mfumo, na nafikiri ni mfumo tu, na kilichofanya saa nyingine bendi ku drop ni ilivyoingia nani muziki wa kizazi kipya Bongo Flava. Utakuta wamiliki wa zile Bongo Flava wana media. Hakuna kitu ambacho mimi huwa najilaumu toka mpaka leo. Kwa nini wakati nimeanzisha Twanga Pepeta nisiingie kwenye media? Nijaribu kuingia kwenye gazeti tu ambalo lilikuwa linaitwa Zeze, lakini sikuweza kuendelea nalo sana. Nikajikita kwenye mambo, nikatoka nikaingia kwenye siasa. Kwa ile gazeti nikaliacha mpaka nikawa limekufa. Lakini ningeingia huku kwenye mambo ya media, na mimi nikatengeneza redio yangu, na redio nilikuwa nimetengeneza, lakini nilikutana na vikwazo vingi sana TCRA, na nimetumia hela nyingi sana kwenye TCRA. Nilianza kwanza TCRA kodi nalipwa $500 nilipo, wakati huo ndo TCRA bado ndogo kabisa, iko ofisi zao ziko pale mjini karibu na Red Cross, unaona. Lakini nikatoka nikaanza huku ma interview, ma engineer nimeleta nini, lakini inaonekana pale TCRA kuna mtu hakutaka mimi nimiliki chombo cha habari. Inaonekana kuna mtu alinitilia kauzibe, na mpaka leo huko kuna madocuments yangu. Kwa hiyo nikawa watu tu walikuwa wanahisi nikiwa na redio sijui nitakuwa mbunge, sijui nitakuwa nini. Kuna watu walinitilia kauzibe.
Lakini bado bendi ikaja kuwa juu tena. Kwa nini?
Lakini nikaendelea tu kupambana kwamba mtu akikuzibia huku uendelea kupambana. Mimi nikaendelea kupambana bila kuwa na chombo chochote cha habari mpaka nimefikia hapa. Lakini namshukuru pia Mungu kwamba ameweza kusimamia. Unajua unaweza kuwa na kitu kama unaweza kusema kipaji, lakini huku nyuma umebeba wenzio. Kwa hiyo mimi nimebeba wanamuziki wa muziki wa dansi wa Twanga Pepeta ambao wao wana familia zao, wanaendesha maisha yao ya kila siku kupitia bendi ya Twanga Pepeta, na wengi wamekuwa wazuri. Uswani Twanga Pepeta wako kimya, lakini wanapambana, hawana mambo ya show off ile kujionyesha, sijui mimi nina nyumba, sijui mimi nina gari, sijui mimi nina nini. Hivi vyote wanamuziki wa Twanga Pepeta wanavyo, lakini hawapendi mambo ya show off. Kwani ukishakuwa sijui una range maana yake nini? Kwa lazima uitangaze? Au ukishakuwa sijui umetengeneza shape lazima uitangaze? Unaona? Wewe endelea tu na maisha. Ni kitu ambacho mimi nimeelekeza wanamuziki wa dance kwamba unachokuwa kitu mshukuru Mwenyezi Mungu badala kukiweka kwenye public kwamba mimi nina hiki, mimi nina hiki, mimi nina hiki, watu wakuone tu wewe mwenyewe. Kwa hiyo wanamuziki wa dance wanaenda kwenye mifumo hiyo. Na nashukuru naongoza, wananisikiliza na wanaendelea kufanya vizuri. Kuna changamoto za hapa na hapa, lakini huwezi amini Mwenyezi Mungu anawapa riski sio kubwa, lakini angalau wanamuziki wa Twanga Pepeta wanaweza kula milo mitatu kwa siku. Ambayo nikikwambia mpaka sasa hivi Twanga Pepeta haina nafasi, yani kusema mpaka Desemba kwamba unaweza kuja ukakodi bendi ya Twanga Pepeta ukapata nafasi. Bendi ya Twanga Pepeta imejaa.
Tuwe wale ambao wanataka bendi ya Twanga Pepeta, mimi natangazia rasmi tukutane Mwenyezi Mungu akipenda 20 na 24. Lakini kwa sasa hivi bendi ya Twanga Pepeta imejaa, wanapata kazi, sio kazi kubwa kivyo cha mamilioni, lakini kazi ambayo wanapata hizi hizi hela ndogo ndogo, kwa sababu kila hela lazima ianzie shilingi 1000. Ndio maana hata unaona juzi mwanamuziki mkubwa kabisa hapa nchini Diamond Platnumz katunzwa 1000 huko Songea, kaichukua na kasema naenda kuiweka
Baki.
kwenye akiba yake. Umeona? Kwa sababu ameithamini ile 1000 ambayo zamani ilikuwa inamtoa. Kwa hiyo hata Twanga Pepeta wanathamini kile kidogo wanachokipata, ili mradi hawalali na njaa, lakini wanafanya vizuri na wanaendelea kufanya vizuri na wana umoja, wameshikamana kama bendi, na ndio maana wanafanya vizuri.
Na kipi cha kuambia sasa wadau mbalimbali wa muziki, wa dance, hasa wa Twanga Pepeta, maana sasa hivi tunaona mpo katika maandalizi ya kuandaa vitu vikali vikali.
Mimi niwaambie tu kwamba wanamuziki wadau wa Twanga Pepeta, mashabiki wa muziki wa dance, watuunge mkono kama walivyokuwa wanatunga mkono. Tulikuwa na shida sana kuanzia kipindi cha COVID, tulikuwa na tuna vita nyingi sana, mara tuambie muziki unapiga polisi wanakuja wanazima fani, lakini tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, hatusumbuki yani wasanii mama mwenyewe kaonyesha njia. Kuna baadhi wameshapata mikopo, wanaendeleza sanaa zao na hatusumbuliwi sasa hivi kama zamani, sijui umekuja umesumbuliwa. Na pia tulishukuru jeshi la polisi pia ambalo linatunza usalama na mali zetu katika makumbi tofauti tunayopiga. Hakuna usumbufu wote tunaopata kwenye kipindi hichi cha serikali ya awamu ya 6.
Mimi nikushukuru sana mama.
Asante sana.